Hapo. Wenyewe. Bwana Papala.
Baba ya nyumba.
Habari.
Salama kwema?
Salama tu.
Mzee wangu samani, dakika moja tu. Nisubiri dakika moja mzee wangu.
Hebu ngoja kwanza.
Nakuja. Halo. Ndio mzee wangu.
Bwana Papala, unanisumbua. Mguu huu unaouona nimekuja kwako. Nahitaji kodi yangu. Kila ninakuja hapa ni kunibadilishia tu maneno, jambo ambalo silipendi kabisa. Leo nahitaji kodi yangu. Hamuwezi kukaa ndani tu mkawa mnatafuta watoto mnazaana humu ndani, kodi yangu siwezi kunipa. Tokea Januari mpaka leo Juni. Unanisumbua kwa nini? Lakini unanisumbua na kodi yangu mimi. Wewe ulijua nilijengaje hii nyumba hii? Nilipata wakati mgumu sana mimi. Leo nakuja hapa unanipa maneno haya, unanipa maneno haya, sihitaji. Leo ama zako ama zangu, nataje kodi yangu hapa unipe. Kinyume chapo nifunge mlango wangu ndani. Mtoke au onyeshe vitu vyako ondoke hapa. Haiwezekani. Ukanisumbua mtu mmoja wewe.
Wewe mzee samani kwanza, sawa? Hivi mimi ni wa kwanza kudaiwa dunia yote hii.
Hapana.
La kwanza, la pili, dunia yote unayoiona wewe au ichanika yote hii unayoiona wewe, wewe ndio wa kwanza kudai kodi.
Hapana.
Sasa kwa nini unakuja kunidhalilisha mwenzio? Huu tunaita ni udhalilishaji. Kama mtu unamdai basi njoo kama kimya kimya, kimya kimya kama Jmo. Lakini unapokuja hapa unapiga kelele, unapiga mayowe, ina maana sasa unataka kuwapa faida majirani hawa wote wajue kwamba wewe mimi unanidai, si ndio?
Kwanza samahani sana kwa kupotezea muda wako, lakini naomba unipe japo dakika 5 tu unisikize kile kitu ambacho nilichokuitia mara hapa. Kama unavyojua, mimi nadhani nakaa pale nyumbani nipo single, sawa, kama vile wewe ulivyo na mimi ndo nipo hivyo hivyo. Sasa sioni kama ni halali mtoto mzuri kama wewe ukaendelea kukaa pale ukiwa alone na mimi vile vile nakaa vile peke yangu, hapana. Ndio maana kuna msukumo fulani umeniita nije hapa na wewe japo nifanye mazungumzo nione kwamba napataje angalau pumziko kutoka kwako. Kwa kweli labda niende tu moja kwa moja kwa kile ambacho nilichokuitia. Kwa kweli unaniumiza sana nafsi yangu na unafanya hadi moyo wangu uone kama vile da. Yaani sitaki nimalize sana. Kifupi mimi nakupenda na nakupenda sana kabisa. Yaani tunavokaa pale ndani, unavotoka, unavoingia, unavotoka, unavoingia, kadri ninavyokuwa kuangalia naumwa mimi.
Amina. Tuseme unataka nizungumze nini? Unataka niongee nini Amina tuelewane? Kosa langu mimi ni nini? Kama ushawahi kuisikia kauli ya kwamba wewe mwanamke uliyebarikiwa kuliko wanawake wote ndio wewe Amina, na hata uzao wako tutakaozaa wote utabarikiwa. Niamini mimi, usininyanyapae. Nakupenda Amina, usinitenge, usinitenge kwa sababu ya hivi nilivyo Amina, unanikosea. Niamini mimi Amina. Unataka nianze kuwa kama Shetani ya Sharake? Unataka tuseme nianze kuwa kama Muhindi? Kama upendo ungekuwa ni bidhaa.
Bwana Papala, mimi nimekwambia yani, uji huu niliokuja leo, mimi nahitaji unipe kodi yangu. Maana nimekuvumilia sana. Vipi kijana wangu?
Sasa mzee, nisikilize vizuri, sawa?
Naam.
Binadamu twalonga vino. Mimi nakuheshimu wewe
Ni kweli.
na wewe unaniheshimu mimi. Mimi nakukubali wewe na wewe unanikubali mimi.
Sawa sawa kabisa.
Mimi nakutii na wewe unanitii mimi, si ndio?
Ni kweli.
Sasa hapo sasa tunaheshimiana, tunakubaliana na tunatiana, si ndio?
Astaghfirullah batini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maneno gani hayo kijana wangu?
Asha kumsi matusi. Ni Kiswahili fasaha, unanitii na kutii, unanitii na kutii, tunatiana. Sasa unapokuja na maneno mengine sio vizuri. Mimi mzee wangu nakuheshimu sana. Hivi mzee wangu, umetoka huko ulipotoka, umefika hapa, umeniuliza kama nimekula?
Hapana.
Umeniuliza jana nimekula?
Hapana.
Umeniuliza kama leo nimekula?
Hapana.
Umeniuliza kama baadaye nitakula?
Yaani angalia ninavyokaa pale ndani, chumba kikubwa kile, sebula kubwa ile, mtoto wa kiume nipo peke yangu yani. Alafu na wewe kule upo peke yako. Haipendezi mama, natakiwa vyumba vile viwili hichi na hichi kiungane kiwe hichi kimoja. Na ndio nimekuitia hapa mama. Hilo ndio ombi langu kubwa kubwa kubwa. Naomba mama, yani kama ulivyonisikiliza na ulipokee pia.
Sawa, mi nimekuelewa, lakini hilo swala lako nitalifanyia kazi kwa sababu kichwa changu kina mambo mengi sana. Isitoshe nikiwaza kodi, nikiwaza bili ya maji, nikiwaza vitu vyangu vya ndani. Hilo swala lako inabidi nilitafakari kwanza, unipe muda kidogo. Mi nimekuelewa tena vizuri tu, na isitoshe nyewe wanaume mkishapata mnachokitaka, basi mapenzi huwa yanaisha. Sijajua kwa wewe, ila usijali, swala lako nitalifanyia kazi.
Sawa, mi nashukuru. Kwanza nashukuru kwa kuwa muwazi. Umesema kwamba una vitu vingi vinakutouch kwenye kichwa chako kwamba sijui kodi, sijui bili za maji, sijui ni nini. Mi nadhani hilo tunakwenda linaelekea mwisho. Nadhani siku zote unapokuwa na mwanamume, ina maana majukumu ya kwako yote umeyavua. Kuanzia leo mimi nipo tayari kwa kweli, kama ukiwa umenikubalia ombi langu na umenielewa, yani hayo majukumu yote kuanzia kodi, bili ya maji, sijui vikoba, hayo yote yanakuwa chini yangu mimi mama. Nataka wewe uishi maisha ya raha na uzidi kuwa mrembo tofauti na hapo ulipo. Kwa kweli naomba tu kwanza unikubalie ombi langu, then haya mengine utaishi maisha mazuri kabisa.
Basi sawa, swala lako hilo mi nimekuelewa, nitalifanyia kazi na nitakupa majibu. Haya, poa.
Haya, asante. Da. Oh, kwa zigo kama lile, yani nikimpata yule side mimi, yani umalaya tena kwisha, pale ndo nimemaliza.
Ungeuza thamani wakina sisi tungekosa la angependwa nani? Unonomia nafsi yangu ya upendo, napenda kupendwa lakini pesa sina. Tena ni hodari wa kuchagua warembo, napenda vizuri vibaya kwangu kinya. Amina, hata Diamond alisema, ameongea Amina, au ndo sababu ile? Kwa sababu ya ule mambo wangu ndo maana hunitaki mama, kwa sababu sina hea. Kweli kabisa nimebarikiwa kilema, nimekabisa huu. Sasa nitafanyaje? Ng'oe kabisa hii miguu mimi, nitoe mikono hivi, nitoe hivi vitu sifai, ng'oe hivi, ng'oa basi, ng'oa wewe Liz, toa tuseme. Nazidi kunyanyapaa, naongea au nazidi kusogea haya. Sasa maana yake nini?
Sikia bwana Ngubo, nikwambie, yaani nyinyi wanaume ni wale wale, kasoro tu majina. Leo hii nikikubalia wewe, baadaye unaanza kunisumbua hapo na maneno mengi matamu mazuri ya kunifurahisha mimi, kunikosha moyo wangu. Bwana, mimi muda na wewe sina, hivyo ndo naondoka.
Amina, jitazame Amina, unapotembea mambo yangu mimi naona yamo kabisa Amina. Sasa shida nini? Ninataka nikwambie, haiishii hapa. Tutakutana kwa mjumbe. Ikishindikana kwa mjumbe, tutakutana polisi. Ikishindwa polisi, mama huku ninakusafiria, tutakutana Tanga. Tutakutana Tanga. Nikishindwa kwa mjumbe Amina, tutakutana hata Tanga. Siwezi kukubali. Hata kwa uchawi tutaonana.
Hapana, sikufanya hivyo.
Sasa kwa nini unanipigia kelele habari za kodi? Unajuaje mimi ni binadamu, nimeumbiwa kukosa?
Mimi sio malaika. Unapokuja nyumbani kwa mtu basi uje na heshima na taazima. Mzee wangu mimi sina kitu, jana sijala mpaka sasa hivi pia sijala. Wewe unakuja kuniongezea machungu eti kwamba mimi nadaiwa kodi. Na maana mzee wangu anataka kunizalilisha. Wewe mzee wangu una watoto kama mimi.
Unajua nilipotoka huko nako nimechanganya na mambo yangu, lakini kwa haya unayosema kwa kweli mimi nilikuwa nimekosea.
Nisikilize nikwambie kitu. Unajua mimi kuna watu nimefanya nao dili. Umenielewa vizuri? Nimefanya nao dili. Yule mzee Chanika mwisho pale wanamuita Salum Kaniki. Eti Salum Kaniki, Selemani Kaniki.
Ndio.
Nimefanya naye dili. Nasubiri anilipe langu mwezi wa ngapi? Wa tatu. Akinilipa mwezi wa tatu ndio maana nimesogeza mbele mwezi mmoja kukupa. Kwa naweza nikakupa mwezi wa tatu au wa nne. Selemani Kaniki akimaliza tu. Na mimi namalizana na wewe.
Sasa hilo sio mambo ya kusema haya kijana wangu bwana. Yaani ulikuwa unasema hivyo. Sasa unakuja wakati mwingine ungekuwa umeniambia hivi, lakini mbona umefanya mbali sana? Kwani usingefanya leo mwezi mmoja?
Kwani mwakani mzee wangu mbali bwana. Wala sio mbali, au sio?
Da. I say.
Sasa mzee wangu. Basi fanya mzee wangu na mimi nipate kula wala chochote kitu mzee wangu, unajua tena.
I say, haya ni majaribu. Huu ni mtihani kweli kweli yani.
Mtihani ukipewa unafanya, haitegemei yani kwamba eti wewe form 6 upewe mtihani wa chekechea. Kama chekechea utapewa mtihani wa chekechea, kama form 6 so form 6. Huo mtihani ni size yako mzee, unakutosha huo. Fanya bwana.
Haya. Ehe. Haya kijana.
Alhamdulillah mzee wangu.
Naomba Mungu akufanyie uwepesi yani.
Sio mimi tu, hata wewe akufanyie wepesi.
Ehe. Asante sana.
Haya mzee, sawa.
Haya. Haya.
Kuisha habari yako bwege. Ehe, yangu. Vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema kwema.
Sasa Sasa we bwana, kwanza una abiria?
Hapana, sina abiria. Kwani ni abiria?
Yeah, of course I'm your passenger. Mimi ni abiria.
Aha, basi sawa.
Wewe unabeba abiria?
Eh.
Sasa bwana, mimi kuna sehemu nataka nielekee Chanika. Chanika mwisho.
Chanika mwisho. Chanika mwisho ni kubwa ndugu yangu. Labda sehemu gani?
Chanika mwisho, ukiacha hii njia ya kwenda Masaki kwenda Butiama ile achana nayo. Na hii njia ya kwenda Chanika nani huku Mvuti, Mbagala, Mbagala, Kongowe, Kongowe si Vikindu, Vikindu, mkoa wa Pwani, Lindi, huko achana nako. Mimi naenda Chanika mwisho pale pale Chanika mwisho kwa hapa pembeni hapa. Sawa, pale tunachepuka kidogo hivi, kuna mtaa naingia ndani ndani.
Eh, nishapajua.
Tunaenda mtaa wa nyuma pale, kuna mama mmoja anaitwa Mama Stamili, ali maarufu sana.
Ah, nishamjua basi, nishapajua.
Ushamjua?
Eh.
Maeneo yale yale. Sasa mimi naenda pale mtaa ule ule wa Mama Stamili. Kuna kabinti pale na akafukuzia muda mrefu.
Aha.
Kananisumbua.
Sawa sawa.
Shingapi?
Ah, kutoka hapa mpaka kule nauli yake kama shilingi 3000.
Ah, la haula la kwata. Wewe bwana, acha tamaa. Tamaa sio nzuri. Na tamaa inaweza ikakupeleka sehemu ambayo wewe hustahili kwenda. Achana na masuala ya tamaa. 3,000?
Eh.
Ha! Wewe kuweza.
Bwana, pisha nipite bwana.
Nikupishe uende wapi bwana?
Naomba niingie ndani bwana.
Wewe mzee umepagawa na kitu gani? Eh?
Wewe bwana vipi?
Naona sikuelewi mzee mwenzangu, kitu gani kilichokuchanganya mpaka muda huu? Huko kwako?
Ah, I say. Eh bwana, sorry bwana. Ah, mpangaji wangu amenichanganya sana rafiki yangu.
Vijana wanasema kazi na umri, waangalie kwanza umalaya tu. Wazee wanafuga kuku, waona fuga ndevu. Mwangalie kwanza umalaya tu. Lakini mtoto kaubika. Kaubika kweli kweli, ndio maana yule mzee mwenzangu alipagawa.
Kwa hiyo sasa bosi utanipa shilingi ngapi twende?
Hilo ndo swala sasa la kuuliza. Sasa mimi tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, 3,000 hapana. 3,000 baba, hapo tutakuwa tunadhulumiana. Na mimi sitaki wewe nikudhulumu, na mimi sitaki unidhulumu.
Kwa hiyo bosi una shilingi ngapi?
3,000 ndugu yangu. 3,000 hapana.
Kwa hiyo una bei gani?
Labda Labda 5,000.
Una bei gani? Basi sawa twende. Twende.
Uko tayari?
Niko tayari.
Tumekubaliana?
Sawa dakta.
Fresh kabisa.
Eh.
Safari ianze. Sawa eh? Taratibu sije tukafia mlangoni.
Haina shida.